Kuna majambo hapa ya kujadiliana.
Jumatano leo.
Jamani, kila kitu kipo kwenye mtandao siku hizi, maisha yote yako mtandaoni. Na
Ndio.
Mm.
sisi ndio maana unaona tunaongelea sana habari za kwenye mtandao.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu sana, tuko na mtaalamu hapa masuala ya ajira, rasilimali watu, kaka yetu Eric Msamati leo kaja tena.
Mm. Mm. Naam.
Njia za kupita ili upate kazi kupitia mtandao.
Mtandao.
Sawa sawa jamani,
Sawa sawa.
Ndio.
tutakusaidia tutakusaidia.
Tunakusaidia.
Takusaidia
Kaa hapo hapo. Kaka Eric, sisi tuna raha kweli tukikuona. Tunafurahi wenyewe. Karibu, jisikie vizuri tafadhali.
Asante, mimi pia nafurahi sana. Mhm.
Uanze kwa kutujengea msingi, maana mada tayari tushaiweka mezani hapo,
Sawa sawa.
Mhm.
namna ya kupata kazi kupitia kwenye mtandao, kwa sababu tunaingizwaga mkenge.
Mm. Mtandao.
Mimi niliwaambia hivi, Yuso ulikuwepo wakati nasema siku
sana.
Eh.
ile, mtu aliniambia kuna kazi nani Uingereza, akanitumia akaunti ya nani, alafu unajua mtu mwenyewe nani?
Ndio, ndio. Sio yule kweli.
Samson Chazi.
Ai,
Nakwambia nikaingia, naambiwa hii mpaka ifike 100 watu niliwatumia, alafu nakuja kuangalia mambo hata siyaelewi.
Sasa mbona yeye hajaenda kwa Uingereza anataka upeleke?
Nashangaa. Alafu anaambia yani wewe hata hujakaa kibongo wewe.
labda yeye alisha apply ndo anasikilizia. Ah ah.
Umekaa kiulaya Ulaya anajaza.
Ankujaza. Anakujaza.
Hii nikaingia mwanka.
Aende ungemwambia mwenyewe pia hujakaa kibongo. Umekaa kinani ki Malaysia Malaysia. Eh.
Sababu kakaa Kichaga kabisa yule, hata usipouliza asipokuambia kabila yako
Oho, si ndo
Sasa wewe
unajua tu Mchaga.
unamfunga kamba na yeye.
unampeleka hata Vietnam.
Hatari.
Eh.
Karibu sana Eric.
Asante.
Utusaidie.
Asante sana. Nafurahi pia kuwa na nyie leo tena
Ndio.
kwenye mada hii nzuri sana ambayo ni mada ya wakati. Maanake kwa sasa hivi mambo mengi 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 ni mtandaoni,
Mtandao.
Yeah.
kwenye simu. Hivyo vitu viwili ndio vinafanya mambo yetu mengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo tumetoka kwenye PO Box tumekuja mitandaoni.
Mwenzangu, sanduku la barua.
Zamani ilikuwa PO Box, SLP,
SLP number.
Jamani.
barua zinaandikwa, zinapelekwa posta,
Inatumwa.
Tunaweka stamp.
zipostiwe kule, unaweka stempu mpaka uje
Ndio.
See.
upate majibu.
Eh.
Miezi 5
Hatari.
Hmm.
imepita, lakini siku hizi ni papo kwa papo. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa sasa ni kwamba ni kweli kwamba mitandao imerahisisha namna ya kupata ajira, imerahisisha namna ya waajiri kutoa taarifa za nafasi zilizopo, na wanaotafuta kazi pia wamepata fursa ya kuweza kupata hizo taarifa kwa mara moja, kwa wingi, kwa kadiri mtu anavyoweza kuingia kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndo swala la msingi. Sasa kama tulivyoanza kugusia, ziko hatari pia.
Ndio. Yeah.
Utapeli pia nako hauko nyuma. Kwa hiyo kweli kuna watu wametapeliwa, watu wamefanya mambo mengi, wanaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hela. Ukishaona tu kwamba umeenda kwenye mtandao omba ajira, ukishaambiwa swala la hela, ujue hapa
Mm.
Kimbia mbio.
sio penyewe,
Si salama
Mhm.
kwa sababu waajiri wengi hawana huo utaratibu.
Ndio, kwamba naomba nafasi ya kwanza ulipie kwanza.
Yes.
Okay,
Sasa turudi kwenye sisi kama waombaji au watu tunaotafuta kazi, tunafanyaje ili kuweza kunufaika na uwepo wa mitandao na namna inavyoweza kutusaidia? Jambo la kwanza ni kuwa na ufahamu sahihi. Kuna mitandao mingi sana sasa hivi ambayo inatangaza kazi, nafasi za kazi. Kuna waajiri wengi ambao wana mitandao yao binafsi, wanaweka kazi zao kule wakitegemea kwamba watu wataenda tu mitandaoni watapata hizo taarifa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mtu awe na huo ufahamu kwamba mitandao ipo. Kwa hiyo kama mtu ana kisimu cha tochi inabidi ahame,
kwa
Kwa kweli anakosa
aje kwenye simu
kweli.
mambo.
janja, aje kwenye simu janja, weka bando lako, utaingia kwenye mitandao, utaanza kujifunza habari kadha wa kadha kuhusu mitandao. Kwa hiyo mitandao mingi iko, mitandao tunasema mitandao huria. Hii mitandao huria ni kama magazeti tu, lakini mitandaoni. Kwa hiyo wale wanakusanya ajira zote wanazoweza kuzipata za siku hiyo wanaziweka pale. Kuna mitandao mingine ni ya waajiri binafsi, mitandao makampuni binafsi ambao wanaweka kazi zao kwenye mitandao yao.
Ndio.
Lakini kuna mitandao pia ya sisi tunaounganisha wanaotafuta kazi na waajiri. Tuna kazi tunapewa sisi na kwenye mitandao yetu pia tunaweka. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao wangu kwa mfano hapo utakuta zipo kazi.
Sawa sawa.
Yeah, so mtu anatakiwa kufahamu haya. Anatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo akienda Instagram asiende tu kwa ajili ya mapicha picha, si ma reels, manini manini, umbea umbea mwingi, nani kafanya nini.
Kusogoa kupita viji nani peji za umbea.
Mm.
Kule kule kuna maneno mawili ambayo Watu wanatakiwa kuyajua, ama neno job au ajira.
Mm.
Ukiingiza tu hili neno mtandaoni, kama umeenda kujivinjari, itakuletea mlolongo wa mitandao kadha wa kadha ambayo wanatangaza ajira mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo mule utakuta nafasi mbalimbali, makampuni mbalimbali, na utaambiwa namna ya kuomba.
Sasa unajua changamoto tunaiona wapi? Kujua kwamba huu mtandao ndio mtandao originali.
Ndio wenyewe.
Yaani sio mtandao feki.
Sawa.
Najuaje?
Kwenye hilo kwanza lazima ujue huu mtandao ni wa nchi gani. Hilo pia litakusaidia. Kwa sisi Tanzania tulibahatika kuwa na mitandao mingi ya .co.tz inayotambulisha Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ile mara nyingi ipo salama, lakini ingawa pia nimeona kuna kesi mbalimbali ndogo ndogo ambazo mimi naweza kuweka tangazo ambalo sina uhakika kule lilikotoka. Mimi niko mkweli, lakini huko tangazo lilikotoka je, ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hiyo pia changamoto ipo, lakini mitandao ambayo ina adresi sahihi na hata ukiutembelea ukiingia utaukuta kabisa ni mtandao unaoonekana.
Na ambao uko active pia eh?
Baadhi na uko active, unaona kabisa hii vitu ni vitu halisi.
Okay.
Lakini kuna mitandao mingine ambayo pia mimi nimeshaiona ya kitapeli.
Sawa sawa.
Mara nyingi inakuwa ni ya kimataifa, wanapenda kutangaza kazi za Umoja wa Mataifa, kazi za nje, za wapi. Ukienda ukifika pale kwenye mtandao, ule mtandao hauonyeshi nini, hauonyeshi content. Kiswahili chake ni nini content? Hauonyeshi maudhui yake moja kwa moja, yanakuwa kama yamefichika fichika hivi, hayako moja kwa moja. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mitandao kama hii sio sahihi.
Ndio. Na matapeli wanatumia hiyo fursa.
Sana.
Wanaitumia sana.
Unapigwa. Kwa hiyo unisaidie pia, utusaidie kufahamu. Kwa hiyo ukiombwa hela tu ndo unajua kiashirio wewe.
Yaani kigezo kikubwa matapeli wanachotafuta ni pesa.
Pesa.
Kwa hiyo lazima tu atakuomba pesa.
Kwa hiyo kwenye mchakato wote huo atakupeleka huku, atakupeleka huku, lakini mwisho wa siku atakwambia sasa hapa ulipofikia
Anaangukia kwenye pesa. Tuma kiasi fulani
Inahitajika
lipia hiki.
cha pesa.
pesa. Mm.
Pale unapokuwa umelipa ndio mwisho wa habari. Hautauona mtandao wala hutaona chochote kingine kinachofuata baada ya hapo.
Kwani hawezi ukaa kuna gharama za kuchangia jamani, gharama 1 2 3.
Jamani.
Kuchangia nini?
Ngoja kwanza. Hivi wewe si umeshafanya interview wewe katika mashirika mbalimbali?
Kwa sababu baba ananishughulikia. Ngoja kwanza subiri. Mi sisemeza hapa, labda huko wapi sijui Ujerumani, Uingereza na nini. Labda gharama 2 3 za kuchangia nijiridhishe, au labda nitoke nisiridhike tuna ile taarifa niwafate mpaka ofisini.
Sasa si ndio ujue sasa kama wana ofisi.
Au wanaweza pia wakawa na ofisi.
Kwa sababu mara nyingi si mnakutana tu mtandaoni, hawana
Eh, ndio.
Oh.
ofisi. Hawana
Shughuli.
Eh.
ofisi, ila hii ya kwetu mingi ina ofisi, na kama sio ofisi labda hata kama ni ile namba ya simu. Kwetu sisi hapa Tanzania tunashukuru Mungu ni utambulisho halisi wa mtu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko salama zaidi, lakini hiyo mitandao ya nje
Asa lakini pia katika hilo, kwa mfano ukiachana hiyo ya nje hapa hapa, yani hapa hapa nchini, kuna watu washai kukutana nao matapeli, yani mtu ameelekezwa mpaka ofisi ilipo, kaenda pale kaona ofisi, alivyolipa tu ile pesa, siku alokuja wale watu hawajawakuta. Ofisi haipo.
Hiyo sasa utakuja kujibu. Hilo utakuja kujibu vizuri.
Mwa masuala ya
Ajira
Ajira na
ajira, rasilimali
na
rasilimali watu.
watu. Naam. Wakati tunakwenda mapumziko, tulimwachia swali kwamba wapo wengine hapa hapa nchini sasa wana ofisi zao kabisa, na wakati wanakupa maelekezo unakwenda kwenye ile ofisi.
Mm.
Sasa ukishawapa ile pesa ambayo wamekuelekeza kwamba kwa vitu vinavyohitajika ili ndio kufanya hiyo michongo ili kazi ndio
Mm.
upate kazi jeshini.
ikapatikane, ama
Mm.
Jamani.
upelekwe huko mataifa mengine,
Da.
Ndio.
anakwambia bwana, sasa basi sasa hivi, kwa hiyo utarudi hapa baada ya siku 5 labda au baada ya wiki, kila kitu kitakuwa tayari. Kwa hiyo wewe ni safari tu, unaelekea zako Canada, unaelekea zako Sweden,
Maskini ya Mungu. Mwenyewe unakuwa excited.
Bye.
unakwenda kupiga kazi.
Mm.
Wewe tena huku unaanza kuaga, unafanya matambiko ya kwenu. Ukijua tarehe fulani unaenda kuchukua documents zako za kwenda Canada au Sweden huko
Nakwambia. We.
Mm.
ukapige kazi. Anafika pale kwenye lile jengo ambalo kweli kulikuwa na ofisi na secretary alikuwepo kampokea, anafika pale anakutana tu pako pee, hamna kitu.
Kweupe.
Lazima tuseme kwamba Kiwango fulani cha utapeli kitakuwepo, hatuwezi kuzuia kila kitu.
Naam.
Ndio.
Lakini swala tu ni kwamba nadhani mtu binafsi unatakiwa kuwa makini.
Makini.
Mm.
Hiyo, yani ukishaona mambo yanarahisishwa sana.
Mm.
Unajua kupata kazi nchi za watu kwa mfano, na hujawahi kuvuka hata Kenya, Nairobi, hata hapo Malawi hujawahi kwenda. Hata kwa Dar es Salaam hajavuka.
Mwingine Dar es Salaam hajavuka.
Okay.
Yaani ukianza kuona mambo yanarahisishwa sana, jua tu hapa lazima kuna kitu, kuna namna nyuma yake.
Kuna namna.
Kwa hiyo hivyo ni viashiria.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha pesa ni viashiria vya mambo ambayo ni ya kiofisi sana, yanakuwa yamerahisishwa sana.
Yaani mpaka mwenyewe unashangaa.
Mpaka unaanza kusema, sasa wengi wanatumia hiyo kufanya watu waone kama hii ndio bahati yenyewe hii.
Mm.
Kwa hiyo mtu ndio basi hapa lete.
Ndio. Sie tena.
Anaiendea.
Akishakutengeneza hivyo, kifuatacho utaacha 50,000, utaacha 20,000, utaona kama ni hela ndogo.
Mm. Ndogo.
Lakini sasa kwa sababu yeye ana watu wengi, siku moja
Wengi. Mm.
Mm.
inaisha ana milioni yake 5,
Se.
Asante. Mm.
kashalipa kodi zake na mambo yake, anapotea.
Yaani huyu mtu wa kushtakiwa kabisa hawa watu hawa.
Na ukifika kwenye Na ukifika kwenye ofisi kama hizi, uzuri ni kwamba taratibu zetu za kuwa na ofisi ziko wazi.
Mm.
Kuna leseni, kuna nini, vitu vitambulisho vya tini lazima vinakuwa vimebandikwa mahali. Kwa hiyo unapofika kwenye ofisi lazima uwe mdadisi kidogo.
Ndio.
Dadisi kwamba mnajishughulisha na nini, yani hebu pata mawili matatu kuhusu ile ofisi kabla hamjaanza kuingia kwenye mikataba, oh jaza hiki jaza kile, afu mwisho wa siku lipa hela.
Mm.
Lipia kiasi fulani.
Maskini. Alafu unajaza kabisa unajua.
Yani hapo tu.
Yes, unaamini unaenda kutafuta kazi.
Da.
Mm.
Kwa hiyo ni kusoma hivyo viashiria alafu gutuka. Kuna ile hali tunasema kuwa desperate, kuwa na shauku iliyopitiliza kutaka jambo lako lifanyike kwa haraka.
Mm. Shauku iliyopitiliza mwenzangu. Mm. Navunja laana ya ukoo wetu, hamna hata mtu aliwahi kwenda nje.
Finally nitaenda nje tena kwa
Mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Kwa hiyo ukiona una shauku ya kupitiliza, ni rahisi sana tapeli kukupata, kwa sababu anakulengesha vitu vile vitatu tu kidogo, yani moja kwa moja unaenda.
Sawa sawa.
Umejaa.
Mm.
Kuna utapeli mwingine wajasiriamali, sijui mnaitwa Dodoma, ofisi ya rais sijui nini nini,
He.
Nataka kutoa mikopo bila riba.
tumeshawaandalia ndege, sasa mnatakiwa tu jilipie ndege. Sasa hapo kwenye kulipa na hiyo ndege tu, sasa hiyo hela tutumie hapa, maana si ndo tunakata tiketi na hii imebaki ya mwisho.
Mhm.
Unaweka hela zako ya unajua Dodoma,
Ehe.
Naenda kukutana na waziri wa TAMISEMI.
kuonana mkuu wa nchi na waziri na nini, ndo na huku ni hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo vile viashiria ukiwa mjanja kujua viashiria, pesa, kurahisishiwa mazingira kufanyiwa yawe rahisi sana, ndio viashiria vya msingi ambavyo unatakiwa uwe makini navyo.
Mm. Good. Mm, mm. Kwa hiyo namna sahihi ni ipi? Namna sahihi.
So namna sahihi, kwanza unapokuwa umeitwa, manake mpaka upate hiyo taarifa, manake kuna mahali imeanzia.
Ndiyo.
Mfano, kuna matangazo mengine tunayaona yanapita huku na kampuni rasmi zinakuja kukanusha baadaye, kwamba unaweza kukuta tangazo la kazi limewekwa vizuri, lakini pale mwisho kwenye tuma maombi yako hapa,
Ndiyo.
Mm.
ile email address sasa, tovuti ile iliyotumika, unakuta imetumika vitu, inaanza na jina rasmi la kampuni, lakini vinavyoendelea huku mbele vinageuzwa geuzwa, afu inakuwa sio yenyewe.
Mm. Mm.
Nyingine huwa inaondolewa tu herufi moja. Niliwahi kukutana na kesi moja ya mtandao wa
Ndiyo.
Mm.
nje, una adresi nzima ya taasisi ya Umoja wa Mataifa, lakini kwenye neno mojawapo tu ameongeza S.
Mm.
Kwa hiyo ule mtandao ukasajiliwa hivyo na anatumia hiyo akatangaza.
Mm.
Kwa hiyo hata hizi za hapa nchini unakuta wametumia adresi ambazo sio sahihi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo umakini unaanza pale unapoipata hiyo taarifa.
Good.
Hii taarifa ni sahihi? Usahihi wake ukoje?
Kwa hiyo namna ya kwanza ni kujiridhisha kama hiyo taarifa.
Ni kujiridhisha taarifa ya wito huu.
Wakati mwingine unawatafuta hata watu wanaohusiana na shughuli kama hizo, kwamba hiki kitu kinawezekana kawa sahihi.
Wanaohusika.
Okay.
Kwa mfano kuna wengine mimi napata sana hizi simu hasa kutoka kwa wazazi. Vijana wameshaingia mkenge, wana moto, tulipie tulipie bwana, hii kitu bwana, hii nishapata hii hapa natakiwa nipeleke hichi. Sasa wakija tukiongea na sisi, unajua kabisa ajira huwa haziuzwi.
Mm.
Ajira haiuzwi.
Yeah.
Haziuzwi.
Sawa sawa.
Ajira haiuzwi. Mwajiri halisi hauzi ajira. Ana shida na ujuzi na uwezo wa watu.
Good.
Hana shida na hizi 200 200 zako.
Yeah.
Kuna wengine wameshaambiwa tuma hela ya uniform. Hii kazi bwana umeshaipata, mimi nishaongea na wakubwa. Sasa hapa kilichobakia tuma hela ya
Ndio.
Uniform.
uniform, tuma hela ya nani ya vipimo vya hospitali.
Uniform. Du.
Ndio medical check up.
Medical check up, eh?
Hayo ndio mambo ambayo yanajirudia sana.
I say.
Kuna ada ya usajili, uniform na medical check up yanakuja sana. Au wengine wanakuja na staili hela ya wakubwa, ili jina lako lipitishwe.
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 Nyie
Kuna hizo. Kwa hiyo watu wanakuja kwa staili hiyo. Sasa mpaka ufike hiyo level, yani ukikubali kufanya hayo ujue ndio tayari hivyo.
umeyeye
Maisha.
Imeisha hiyo.
mpoteza hela zako bure.
Kwa hiyo ni kuangalia viashiria vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Ukiombwa hela wakati wowote popote, ukiona mazingira ya kiofisi yamerahisishwa sana, yani kwa upekee kwako tu, ujue hapa kuna kitu cha ni utapeli.
Kuna kitu. Yaani wanakutafuta. Alafu sisi bwana.
Ah,
Haya mambo kupenda kutafuniwa haya. Yaani unamegewa tonge la ugali.
Ndio yanayotugharimu. Kwanza unapikiwa,
Ehe.
unatengewa, mtu anamega, anatafuna,
Jamani. Jamani.
atafune, akupe umeze.
umeze.
Akupe wewe ndo tunataka kumeza tu.
Kazi yako umeze tu.
Hivi kweli dunia hiyo kweli ya sasa hivi?
Sasa hivi
Dunia hii ya nani, tangawizi, pilipili kichaa, tutonge kwenye kinu tunywe ndo tuishi. Haya mambo yanawezekana kweli?
Hivi unajua kuna watu liliwakuta jambo. Let's say Rita, mimi nakufahamu, tulisoma wote. Tumekaa muda mrefu hatujaonana, lakini kuna siku kanipigia simu. Kesho labda andaa CV yako, kuna kazi sehemu fulani, tuonane sehemu fulani, uje kuniletea vyeti vyako.
Ndio.
Haya, kwa hiyo nikaandaa mimi kesho yangu tukakutana. Nikakuletea ukanipeleka, yani kama vile ndo unajaribu kwenda kunionyesha ofisi ilipo. Basi bwana, walitekwa watu.
Eh?
Yani kuteka kabisa. Ukienda hivi sasa unapelekwa kwenye uchochoro. Mwenyewe unajua enda ofisini. Kwa watu kila mmoja anayekuja anachukuliwa kwa muda wake. Wakaingizwa kwenye chumba ambacho kina giza.
Makubwa.
Kwa hiyo ukifika pale unanyang'anywa simu, kila kitu, unatekwa yani kabisa. Kwa hiyo katika hicho chumba kwa kuna watu wengi.
Hapa hapa nchini.
Hapana, Uganda. Rafiki yangu mimi nilimkuta.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo kuna giza. Mnaanza mnapigwa, mnaanza kuambiwa ehe, sasa unapewa simu, upige simu moja tu uombe hela. Yaani useme kabisa nimetekwa, kinahitajika kiasi fulani, tuma kwenye hii namba ndo unatolewa, la sivyo.
Ndio.
Hivi unajua watu yani mambo ya ajira haya.
Hatari. Haya mambo jamani, tamaa zetu tuzidhibiti, uwe na kiasi. Maana mtu unataka ajira mpaka inakukuta jambo.
Yeye nani mpaka aanze kukupa mchongo wa kiasi hiko, anafanya kazi wapi?
Hatari. Kwa kumalizia kaka Eric. Kwa kumalizia.
Sasa kwa kumalizia, mi nadhani ni washauri watu wanapojivinjari kwenye mitandao kwa lengo la kutafuta ajira au kupata taarifa za nafasi za kazi zilizopo, wazingatie maelekezo sahihi ya namna ya kuomba zile kazi, watengeneze wasifu wao vizuri.
Tunamaliziaje sasa? Sawa sawa.
Mara nyingi wana CV iliyoandikwa vizuri, vyeti vilivyokaa kwenye mfumo ambao ukiambiwa ambatanisha hapa, basi unabofya kitu kinaenda, mambo yanakuwa yameisha.
Sawa sawa. Wewe unatuma, unasubiria tu kuitwa kama utaitwa.
Unatuma, unasubiria. Yes. Na wakati mwingine mitandao mingine inaleta majibu pale pale kwa sababu imetengenezwa, tunataka mtu anayeomba awe hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Wewe unajibujibu yale maswali, ukifika mwisho umepeleka pale pale unaletewa majibu, ombi lako limekataliwa kwa kutotimiza vigezo.
Kwa sababu labda hujakidhi vigezo. Okay.
Oh, good. Au ombi lako limekubaliwa.
Umekubaliwa.
Ombi lako limekubaliwa, subiri hatua zifuatazo.
Hapo kwenye kukubaliwa mtu anaweza kuwa na wasiwasi, mbona faster hivi?
Kwa hiyo siku hizi usaili unaanzia mitandaoni pia.
Okay, sawa sawa.
Wewe tu na mtandao, mkishapeana na kujibiana maswali, unapata majibu yako pale pale.
Good. Thank you for coming jamani.
Coming.
Asante sana.
Tumefurahi, asante sana, umetusaidia.